Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, macho yote yameelekezwa kwa Mahakama Kuu ya Kijeshi ambayo inatarajiwa kutoa hukumu ya kesi kubwa inayomkabili rais wa zamani Joseph Kabila siku ya Ijumaa Septemba 12. Kabila ambaye amekuwa akiishi uhamishoni kwa zaidi ya miaka 2 anakabiliwa na mashtaka mazito ya kushirikiana na kundi la waasi wa M23 linalodaiwa kuungwa mkono na Rwanda. Endapo atapatikana na hatia, huenda akahukumiwa adhabu ya kifo, ingawa hajawahi kufika mahakamani kushiriki katika mchakato huo. Wakati wa vikao vya kesi hiyo, upande wa mashtaka uliwasilisha ushahidi mbalimbali kwa lengo la kumtia hatiani Kabila. Kati ya vielelezo vilivyotolewa ni pamoja na mahojiano ya zamani ambapo rais huyo wa zamani alinukuliwa akisema kuwa vuguvugu la M23 linadhihirisha matarajio ya watu wa Kongo. Aidha, hotuba alizotoa na kauli za washirika wake wa karibu zikielezea uhalali wa kupindua utawala wa sasa zilitajwa kama sehemu ya ushahidi muhimu dhidi yake. Mahakama pia iliwasilisha taarifa zinazohusishwa na Eric Nkuba, mtu aliyewahi kuhukumiwa kifo na anayedaiwa kuwa mshirika wa karibu wa uongozi wa M23. Wakati wa kusikilizwa kwake, Nkuba aliripotiwa kueleza kwamba Kabila aliwahi kuzungumza na Corneille Nangaa, ambapo mazungumzo yao yalihusiana na mipango ya kumpinga rais wa sasa Felix Tshisekedi. Mashahidi hao walitolewa kama uthibitisho wa madai ya ushirikiano kati ya Kabila na waasi. Hata hivyo, inasisitizwa kwamba hukumu hii inatolewa bila Kabila kuwepo mahakamani, jambo ambalo limezua mjadala mkubwa. Rais huyo wa zamani hakuwakilishwa na mawakili binafsi, bali ni mawakili walioteuliwa na serikali pekee waliokuwa wakifuatilia mchakato. Hali hii imeibua wasiwasi mkubwa kuhusu uhalali wa kesi nzima na kama mshtakiwa amenyimwa haki yake ya msingi ya kujitetea. Kwa upande wa fidia, mashirika ya kiraia nchini humo yametoa madai makubwa dhidi ya Kabila. Wanasheria walioteuliwa na serikali wanadai takriban dola bilioni 25 kama fidia, huku wawakilishi kutoka mikoa iliyokumbwa na machafuko, Kivu Kusini, Ituri na Kivu Kaskazini, wakiongeza madai ya fidia zaidi ya dola bilioni 21 sambamba na unyakuzi wa mali zote zinazohusiana na rais huyo wa zamani. Chama cha People's Party and Reconstruction and Democracy PPRD kinachoongozwa na Kabila tayari kimelaani mchakato huu mzima wa kisheria. Kupitia tamko lao, chama hicho kimeutaja mchakato mzima kuwa kesi ya udanganyifu na hukumu itakayotoa kama uamuzi wa kisiasa uliofunikwa na kivuli cha mahakama. Hivyo basi, taifa linangoja kwa hamu matokeo ya Ijumaa, huku wengi wakijiuliza iwapo hii ni hatua ya kisheria halisi au ni njama ya kisiasa dhidi ya rais wa zamani wa DRC.